Hibban kwa riwaya ya Abdurrahman bin Abza vile vile. Naam, tuna riwaya hizi mbili tutaziweka ukumbini na moja iko katika Sahihi al-Bukhari, riwaya nambari 338. Tunaanza na hii ya Ibn Hibban inasema anna rajula ata Umar bin Khattab, kwamba mtu mmoja alikuja kwa Umar bin Khattab, faqala inni ajnabtu, akasema mimi nimepata janaba, falam ajid ma, sikupata maji. Faqala Umaru la tusalli, Umar akamwambia usisali. Faqala Ammar, Ammar akanyanyuka, Ammar bin Yasir akasema amma tadhkuru ya amira almu'minin. Hii ndio riwaya ambayo inakuja katika maisha yote hiyo. Wakati wa Mtume kulikuwa na tatizo hili hili baina ya Ammari na Umar na baina ya masahaba wengine, linakuja tatizo hili linaendelea mpaka pale Umar alipokuwa ni khalifa. Sasa anamwita hapa ya amira almu'minin. Ina maana huyo mtu alikuja kutaka fatwa kwa amir almu'minin, kwa kiongozi wa Waislamu, imamu wa Waislamu. Imamu wa Waislamu asema usisali kwa sababu huna maji. Je, hiyo ndio fatwa ya Qur'an al-Karim? Je, hiyo ndio fatwa ya Sunna? Kwa hivyo tutakuta kwamba salafu saleh hawa pia walikuwa na changamoto la kupambana katika kutafuta kweli, ya kushindana kutafuta kweli. Ammar anamwambia ma tadhkuru ya amira al-mu'minin, kwani hukumbuki ewe amira al-mu'minin, idh ana wa anta, pale tulipokuwa mimi na wewe siku moja, fi sariyatin, tulipelekwa katika vita kupiga doria, faajnabna, tukapata janaba sote, falam najid ma, tusipate maji, fa amma anta falam tusalli, lakini wewe hukusali. Ammari hapa anamkumbusha imamu wa Waislamu, khalifa wa Waislamu kwamba wewe hukusali siku hiyo. Wa amma ana, lakini mimi fatamaaktu fi turabi fasallaitu, nilikusudia kwenda katika udongo nikajigaragarisha na udongo nikasali, nikafanya tayamumu nikasali. Falamma ataina rasulallahi, tulipokuja kwa Mtume kama unakumbuka, sallallahu alayhi wa sallama, dhakartu dhalika lahu, nikamweleza Mtume. Faqala, Mtume akasema tena, akathibitisha yale niliyoyafanya mimi kuwa ni sahihi. Inna makani yafika, za hakika ilikuwa ya kutosha. Wa dharaba nabii, Mtume akapiga mikono yake, biyadihi ila al-ardhi, kwenye ardhi, thumma nafakha fihima, kisha akapuliza mikono yake viganja vyake vile, wa masaha bihima wajhahu wa kaffaihi, akapangusa uso wake na viganja vyake viwili akatuonesha namna kutayamum. Sasa jambo la kushangaza kwamba fatwa ya Umar inarudi tena kwamba kumwambia mwingine asisali wakati yeye tayari ni khalifa. Hivyo akili itakuwa kwenye kila kichwa cha mwenye kusikiliza darasa hizi ya maisha ya salafu saleh hawa, namna walivyokuwa na vision zao, rai tofauti. Ukiona kwamba Umar alikuwa ni sahihi kumwambia yule asisali, ahlan wa sahlan, hatuna matatizo.